Njoo. Wewe njoo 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 njoo. Njoo njoo. Wewe njoo.
Baba, kwa nini nini?
Utajua. Kazi nkunumanuma tu, wajua kama leo matokeo ya form 4 leo yanatoka.
Sijui.
Sasa kwa taarifa hiyo, mie nguhu unatoka kwa shishi. Nampa 500 kanti MB. Ili nikuangalie wewe ninajuta. Nakwambia tena ninajuta hasa. Mtoto wewe kushanitia hasara. Maana skuli nzima wampasi. Wewe tu pekee ndo lofeli. Kumpata zero.
Mie zero.
Zero. Wewe mtihani kwenye mtihani unapata zero zero wewe pekeo.
Basi subiri kwanza. Mie napata zero mie.
Wewe chakwambia kumpata zero.
Ina maana Fatuma kamfaulu. Mie peke yangu ninafeli.
Nasemaje? Skuli nzima mfaulu mpekeo ndo lofeli. Kunisikia?
Ba kwanza subiri.
Lakini subiri nini?
Subiri kwanza.
Msubiri nini?
Ina maana mie biology ninafeli
Hiyo biology ndo kabisa zero. Zero hasa.
mpaka English.
Ah, wewe nakwambia mbona hasira wewe?
Ba.
Mie
Haya, mie hizo biology hiyo English vyote sivijui. Mpaka Kiswahili ba Kiswahili siwezi kukubali, itakuwa wanifanyia figisu hawa.
hicho Kiswahili wakizungumza tu, ela kukisoma ukijua, maana ndio kumpata zero mpaka ile zero ndio wanja.
Na kijua ba.
Wewe tena nakushangaa we. Ilikuwa jionesha wewe skuli ukenda kuwa hufiki na wewe kushanunguzia pesa zangu sana, maana nilikuwa nikupa pesa nda tuition kumbe haina maana. Mimi nashindwa maliza yani wewe ni hasira, sisi serikali mimi nifanye nini? Ati
Ha, mie ba nafanya nini? Kwa kufeli najua mie sijafeli.
la kunifanya hujafeli. Wewe unaambia hujafeli wakati mimi matokeo nakwenda atizama. Mimi ndo nilokwenda atizama hapo. 500 nampa shishi na kurudia tena kanti mbi kanaangalia matokeo zero kumfeli. Ati wewe mpaka cheti kile sawa kumfeli. Basi ta cheti kuja nacho cheti.
Ba cheti.
Wasema nini wewe?
Haya ba, cheti mie sinacho kweli. Haya we cheti unacho?
Mie sina cheti. Maana sesoma. Ela mie bidii zangu, juhudi zangu, nguvu zangu zote ninawekeza kwako. Panda linishinda kumaliza hii. Lengo langu usome uje unisaidie, uje usaidie na nduguzo na jamaa wengine. Ela nakwambia ninajuta.
Niwasaidie mie.
Ela we kuna ubora hapa kunitia mia sarafu anaambia mbora.
Basi mbora eti. Wajua nini ba? Si bora hivyo unavyosema wewe. Mbora hivyo nilivyofeli. Kwa sababu wajua we cheti hujapata, hujasoma. Mi haya nikisoma nikishapata kile cheti utajitukanisha wewe.
Wewe nitajituka basi wewe sasa ngoja kwanza.
Hujui kama utajitukanisha.
Tatizo nini?
Kwa sababu haiwezekani wewe ukose cheti mimi nipate. Hujui kama utakuwa wajitukanisha hivyo. Eti baba kankosa cheti, mtoto ndo kankipata. Hujui kama nitaambua mimi ndo nina akili wewe zumbukuku.
Wewe somo hata Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya wakosa.
Ba wajua nini? Mie Kiswahili naamini sijakosa.
Ama nakwambia
Lazima nitakuwa ninapata marks japo kidogo. Hamna kosa vipi?
huna max ulioipata.
Ba nakwambia Kiswahili sijakosa japo mbili nitapata. Nakwambia mie sikubali, itakuwa wanifanyia figisu tu hawa nikakosa hiyo Kiswahili.
Kwa lipi? Kwa lipi kubwa?
Maana pale kulikuwa kuna kipengele cha methali zilikuwa 10 zile. Na ninazijibu zote. Mpaka methali mie nikakose.
Kwa hiyo mie wao waliosanisha mtihani hao wanabifu na wewe ama vipi?
Si hivyo, itakuwa wanifanyia figisu figisu japo kidogo nikafeli.
Wewe uhakika wewe kwamba wewe kumpata Kiswahili kumpata uhakikao nini?
Methali
Methali zo kuzijibu vipi? Hata useme hakika mimi ninapata.
kama ile jogoo la shamba
Haya, hiyo methali ya jogoo la shamba wewe kuna ijaza vipi?
lina afya kuliko la mjini.
Mamangu wewe.
Ehe, lina afya. Maana jogoo la shamba lapata huku, lenda huku likanumanuma vidudu, likala, lenda huku lachukua angalau viembe vibovu vyenye mafunza, vikadokoa dokoa, likala. Jogoo la mjini halina afya, maana utaki kutakifia afya, maana vyakula vya kununua.
Wewe nimaliza nguvu hasa. Sikufichi anti, wewe nimaliza nguvu. Hapo ndo no hakika wewe kumpata hiyo.
Ehe, haya subiri kwanza.
Haya.
Kama ile asiyekubali kushindwa.
Haya, hiyo methali ya sokubali kushindwa wewe kuna ijaza vipi?
Mandonga ntu kazi.
Mandonga tu kazi. Nakwambia wewe.
Kwa sababu Mandonga ntu kazi ya kwambia. Akipiga ndio kapiga. Na ukimpiga ndo kama kakupiga. Na isitoshe kuna ngumi yake hiyo. Aita hiyo ndo ige. Haya bantu kama huyo akubali kushindwa.
Mungu nijalie nidhibiti hasira zangu sije mfikicha mtoto mihashi kwa jukumu. Ndio methali ulivyozijaza, alafu ukasema una uhakika kumpata. Ha? Kwa majibu hayo uliyoyatoa hayo, ndio maana wewe ukafeli, ukapata zero na ukashindwa kupata hata kile cheti.
Haya, kama ile yaliyopita si ndwele. Ile kweli mie kweli ngenda nikakosa ile yaliyopita si ndwele nikakosa mie.
Haya, yaliyopita si ndwele. Jibu.
Yaliyopita si ndwele. Ndwele ni hii tuliona ya bei ya vyakula.
Sasa bei ya vyakula na methali vyahusiana nini?
Vyahusiana ehe.
Mahusiano ya wapi haya?
Subiri kwanza. Ushambi wa yaliyopita si ndwele. Haba, hukumbuki zamani tulikuwa twamwaga uporo. Saa hizi twaishia kurambana mikono. Na zamani ilikuwa hakuna bei kama ile ya vyakula. Bei ilikuwa ni nafuu ya vyakula. Lakini saa hizi kama huna 5,000 kilo ya mchele huikamati wewe. Kwa hiyo bei yake.
Kwa hiyo wewe wamaanisha mfumo wa bei ya vyakula ndo ndwele?
Hii ndio ndwele. Ndio maana nikasema ehe si ndwele. Maana yaliyopita ilikuwa si ndwele. Hii sasa hivi bei ya vyakula tulio nayo, vyakula vimekuwa bei ghali. Ndio maana nikasema ehe ndwele hili.
Haya, hiyo ndwele yako wewe. Sasa hii methali isemayo hivi yaliyopita si ndwele, jibule nipele jibule ndo litakalo mie.
Yaliyopita si ndwele. Hii tulio nayo ndio ndwele. Hii hali ya maisha hii. Hii hali ya kupanda vyakula. Hii ndio ndwele.
Haya. Leo nitaka kupiga mikwaju mpaka